فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, jana tulianza na darsa yetu ya risalatu fil wudhu'i wal ghusli was salat, risala ambayo inazungumzia kuhusiana na masala mazima ya udhu na josho na sala. Na jana tulianza katika fasli ya mwanzo ambayo al-musannif rahimahullahu ta'ala ameanza na alwudhu, na tukasema nini maana ya alwudhu lughatan, kadhalika pia tukaona nini maana ya alwudhu ukisoma bifathi alwawi, kwa kuitia fatha wau tuliona maana yake, kadhalika bi dhammi alwawi, kwa kuitia dhamma wau pia ina maana yake nyingine. Na almusannif rahimahullahu ta'ala akasema alwudhu taharatun wajibatun min alhadath alasghar, kwamba udhu ni tahara ya wajib, ni tahara iliyo ya wajib min alhadath alasghar, kutokana na hadathi ndogo. Na tulisema hadathi ndogo huwa kullu ma yujibu alwudhu'a, kila jambo ambalo lenye kuwajibisha kutia udhu, hilo linahesabika kuwa ni katika hadathi ndogo. Akatolea mfano almusannif rahimahullah akasema kalbauli, kama vile kwenda haja ndogo, walghaiti, na kwenda haja kubwa, warihi, na kutokwa na upepo, wanaumi alamiq, na usingizi uliokuwa totoro, wa akli lahmi alibli, na kula nyama ya ngamia. Haya yote au mifano hii yote aliyoitaja almusannif rahimahullah ni katika alhadath alasghar, ni katika hadathi ndogo ambayo mtu akipatwa na moja miongoni mwa hayo basi atawajibika kutia udhu. Lakini pia jana tuliona katika sehemu ambazo mawatin mashru'iyati alwudhu. Kabla ya kuingia katika kaifiyatul wudhu, jana tuliangazia kuhusiana na mawatin mashru'iyati alwudhu, sehemu ambazo pamewekewa sheria kutia udhu, sehemu ambazo zimewekewa sheria kutia udhu. Na jambo la kwanza tuliona jana kuna alwudhu liladhan, alwudhu liladhan, kutia udhu kwa ajili ya kusoma adhana. Yule ambaye mwenye kutaka kusoma adhana yustahabu alwudhu liladhan, panapendezeshwa kutia udhu kwa ajili ya adhan. Yani mtu anapotaka kusoma adhan panapendezeshwa kwake yeye kutia udhu. Kadhalika pia jambo la pili tukasema alwudhu lisalat, udhu kwa ajili ya sala, katika mawatin mashru'iyati alwudhu, sehemu ambazo udhu umewekewa sheria ni katika sala. Na tukasema katika sala udhu ni shartun li sihhati as-sala, udhu ni sharti katika kusihi sala. Ina maana ikiwa mtu hakutia udhu sala yake haitasihi.
Sala yake haitasihi. Sehemu ya tatu katika mawatinu mashru'iyati alwudhu ambayo pia tulitaja jana ni tajdidul wudhu likulli salati, tajdidul wudhu likulli salati, kwa maana kurejea tena upya udhu katika kila sala. Mathalan mtu amesali salatul maghrib akabakia udhu wake mpaka wakati wa isha, kwa maana hawajibiki yeye kwenda kutia udhu tena, lakini wanasema ahlul ilm akiujadidi ule udhu, kuujadidi maana yake kuutia tena upya, sio kwamba umetoka, la, kuutia tena upya. Jambo hilo ni jambo ambalo limesuniwa, jambo hilo ni jambo ambalo limesuniwa, na hilo biitifaqi almadhahib alfiqhiyati alarbaa, kwa makubaliano ya madhhabu manne ya wanawachuoni wa fiqhi, alhanafiyah walmalikiyah washafi'iyah walhanabila. Madhhab ya wafuasi wa Imam Abi Hanifa wanaona kwamba jambo hilo ni jambo ambalo limesuniwa, kadhalika wafuasi wa Imam Malik na wafuasi wa Imam Shafi'i na wafuasi wa Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi ta'ala ala aljami'. Sehemu ya nne katika sehemu ambayo imesuniwa kutia udhu ni alwudhu li salati aljanaza, alwudhu li salati aljanaza, udhu kwa ajili ya kusali sala ya jeneza, kwa sababu sala ya jeneza nao ni katika sala. Kwa hiyo muda wa kwamba ni sala, kwa udhu utakuwa ni shartun li sihhati salati aljanaza, udhu utakuwa ni sharti la kusihi sala ya jeneza. Na jambo la tano au sehemu ya tano katika sehemu ambazo pamewekewa sheria kutia udhu ni alwudhu lisujudi tilawa, udhu kwa ajili ya sijda ya kisomo. Kwa maana mtu akisoma Qur'ani akifika sehemu ile ya sijda anatakiwa asujudu sijda tilawa, hali ya kuwa ni mwenye udhu. Lakini tukasema jana kwamba ikhtalafa alulama fi ishtirati alwudhu'i fi sujudi tilawa, maulama wametofautiana katika kuweka sharti la udhu katika sijda ya kisomo ala qaulain, wametofautiana juu ya kauli mbili. Kauli ya kwanza wamesema kwa bilishtirat, kwa maana ni sharti kwamba mtu anapotaka kusujudu sijda tilawa ni lazima awe na udhu, ni sharti awe na udhu. Wa kauli thani biadamih, na kauli ya pili wamesema kwamba sio sharti kwamba mtu lazima awe na udhu, kwa sababu mtu anaweza kusoma Qur'ani pasi na kuishika hata akiwa hana udhu, hata akiwa hana udhu. Inajuzu kusoma Qur'ani hata akiwa mtu hana udhu. Ama kusujudu sijida tilawa ni jambo ambalo wanawachuoni wamehtilafiana. Wako wanaona kwamba kusujudu sharti mtu awe na udhu, ile sijida ya kisomo, na wako waliosema kwamba sio sharti kuwa na udhu. Sehemu ya sita ambayo tulifikia jana ni alwudhu litawaf, udhu kwa ajili ya kutufu alkaaba. Wale ambao wanaokwenda Makka kwa ajili ya ibada ya haji au ibada ya umra, wakifika katika ibada ya tawaf kutufu alkaaba, basi wanatakiwa watie udhu. Na jambo hilo ajma ahlul ilmi ala mashru'iyati alwudhu'i fi tawaf, wanawachuoni wamekubaliana kwa kauli ya ijma juu ya kuwekewa sheria jambo la kutia udhu katika tawaf, katika kutufu alkaaba, ni sharti au pamewekewa sheria kwamba mtu anatakiwa atie udhu. Lakini pia tukasema wakhtalafu fi luzumihi, wanawachuoni wakakhtilafiana kuhusiana na kulazimiana nao ule udhu. Je, yule ambaye anatia udhu alafu akaanza tawafu, kwa maana atatakiwa lazimiane na ule udhu mpaka tawafu yake itakapomaliza, au ikitokea udhu wake umemtoka amalizie hiyo tawafu? Hayo pia ni masala ambayo wanawachuoni wamehtilafiana kulazimiana na udhu katika tawafu.
Sehemu ya saba katika mawatinu mashru'iyati alwudu, sehemu ambazo zimewekewa sheria kutia udhu, alwudhu liqira'ati alquran, udhu kwa ajili ya kusoma Quran, udhu kwa ajili ya kusoma Quran. Ahlul ilm wanasema yajuzu lilmuhdith hadathan asgharan, inajuzu kwa yule ambaye mwenye hadath, aliyekuwa na hadath lakini hadathi iliyokuwa ndogo, an yaqra alquran, inajuzu kusoma Qurani duna an yamassa almushaf, lakini pasi na kushika mushaf. Inajuzu kwake mtu mwenye hadathi ndogo kusoma Qurani lakini pasi na kushika mushaf. Lakini wanasema wa in kana al-afdalu an yatawadda, ijapokuwa jambo lililokuwa bora zaidi ni kutia udhu pale ambapo mtu anapotaka kusoma Qur'an, lakini inajuzu kwa mtu ambaye mwenye hadathi ndogo kusoma Qur'an, inajuzu kwake kusoma Qur'ani, lakini kutia udhu ndio jambo ambalo afdal, ni jambo ambalo liliokuwa bora. Sehemu ya nane katika mawatin mashru'iyatul wudhu ni alwudhu limasi almushaf, udhu kwa ajili ya kushika mushaf, udhu kwa ajili ya kushika mushaf. Wanasema ahlul ilm, la yajuzu massu almushaf min ghairi wudhu'in, haijuzu kushika mushaf pasi na udhu. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyyah alarba'ah, na kauli hii kwa makubaliano ya wanawachuoni wa madhhabu nne za kifiki, kwa maana alhanafiyah walmalikiyah washafi'iyah walhanabila. Madhhabu ya wafuasi wa Imam Abi Hanifa wamekwenda na kauli hiyo, kadhalika wafuasi wa Imam Malik, kadhalika wafuasi wa Imam Shafi'i, kadhalika wafuasi wa Imam Ahmad ibn Hanbal. Wa hukiya al-ijma' ala dhalik, na pia pametajwa kauli ya ijma', kwa maana wanawachuoni wote wamekubaliana juu ya jambo hilo kwamba haijuzu kushika mushaf min ghairi wudhu'in. Dhakara al-Imam Ibn Abd al-Barr al-Maliki, ametaja kauli ya ijma' al-Imam Ibn Abd al-Barr ambaye ni katika madhhab ya Malikia, katika kitabu chake kinaitwa Al-Istidhkar, juzuu ya pili ukurasa wa 472, akasema maneno haya: ajma'a fuqaha'u al-amsari alladhina taduru alayhim al-fatwa wa ala ashabihim bi anna al-mushafa la yamassuhu illa at-tahir. Anasema ajma'a fuqaha'u al-amsari, wamekubaliana wanawachuoni wa fikhi wa miji, alladhina taduru alayhim al-fatwa, wale ambao kwa wao fatwa ndo zinazunguka, kwa maana watu wanapotaka fatwa wanaelekea kwa wao. Wa ala ashabihim, na juu ya wale watu wao, yani wale wanafunzi wao, bi anna almushafa, wote wamekubaliana kwamba mushaf la yamassuhu illa at-tahir, haugusi isipokuwa yule mtu ambaye yuko tahir, yuko safi, yani ameepukana na hadath ndogo na kubwa. Lakini hapa pia pana masala ya hukmu masi almushaf au hukmu masi alsaghir almushaf ala ghairi tahara, kuhusiana na hukmu ya kugusa mtoto mdogo, kugusa mushaf pasi na tahara, pasi na tahara. Je, hukumu yake ni ipi? Wanasema ahlul ilm, yajuzu lisaghir almumayyiz, inajuzu.
Nataka tukupe mic.
Haya, wanasema kwamba inajuzu kwa mtoto mdogo, yajuzu lisaghir almumayyiz, inajuzu kwa mtoto mdogo ambaye amekuwa ni mumayyiz. Mumayyiz ni nani? Yule ambaye tayari ameshakuwa katika umri ambao akiambiwa kitu anajua kujibu, Yani tayari ameshakuwa mpambanuzi, ndio mumayyiz. Kwa hiyo wanasema yajuzu lisaghiri almumayyiz, inajuzu kwa mtoto mdogo ambaye tayari ameshakuwa mpambanuzi, masul mushaf, kushika mushaf, litaallumi walhifdhi walau kana ala ghairi tahara, kwa ajili ya kusoma ile Qur'an, kadhalika na kuhifadhi hata akiwa hayupo katika tahara. Ikiwa ni mtoto mdogo ambaye ni mumayyiz, tayari ashakuwa na upambanuzi, anaweza kupambanua mambo, inajuzu kwake yeye kushika mushaf hata kama akiwa hayuko tahara. Nasa ala hadha jumhur alfuqaha, wamelitaja jambo hili jumhuri ya wanawachuoni wa fiqhi, alhanafiyatu walmalikiyatu washafi'iyya, wa huwa wajhun lilhanabila. Jumhuri ya wanachuoni wa fiqhi wa madhhab ya al-Imam Abu Hanifa, kadhalika al-Imam Malik na al-Imam Ash-Shafi'i, wanaona kwamba jambo hilo linajuzu kwa mtoto mdogo ambaye ameshafikia umri wa upambanuzi kushika mushaf hata akiwa hayupo katika tahara. Wa huwa wajhun lilhanabila, na hiyo ni kauli pia iko katika upande wa madhhabi ya Hanabila. Kwa maana kwa Hanabila kuna kauli mbili, lakini kuna wajhu lilhanabila ambao pia wamekwenda na kauli hiyo ambayo ni kauli ya jumhur alfuqaha, na wamekwenda na kauli hiyo kwa sababu zifuatazo. Wanasema anna alhajata masatun ila taallumi as-subyan lilquran, hakika haja ni yenye kulazimisha jambo la kujifunza watoto Qur'an. Wa fi taklifihim bilwudhu'i harajun alayhim, na kuwalazimisha wao katika jambo la kutia udhu litakuwa ni jambo zito kwa wao. Yani mtoto kwamba kila akitokwa na udhu umwambie ende akatie udhu tena, ni jambo linalokuwa zito. Wa bilidafa ila adami qudratihim ala alihtifadh biwudhu'ihim ghaliban, na kwa kuongezea vile vile ni kule kutokuwa na uwezo wa kuhifadhi ule udhu wao mara nyingi. Yani mara nyingi watoto hawawezi kuhifadhi udhu. Kwa hiyo ikiwa watalazimishwa kwamba watie udhu kwa kushika mushaf, basi jambo la kujifunza Qur'ani kwa wao litakuwa zito. Lakini sababu nyingine pia wakasema anna subyan law muni'u min mass al-mushaf illa bitahara lam yahfadhu al-Qur'an. Wanasema hakika watoto lau kama watazuiwa wasishike mushaf isipokuwa pale watakapokuwa wako safi, kwa maana wameshatoharika kutokana na hadath, lam yahfidhu al-Qur'an, wasingehifadhi Qur'an. Wala nafaru min taallumi, na pia wangelikimbia katika kule kujifunza kwake hii Qur'an, kwa maana wangeona uzito. Kila mtu akitokwa na udhu basi akatie udhu, inakuwa ni uzito jambo hilo kwa watoto. Lakini sababu nyingine pia walioitaja wanasema anna subyan la yukhatabuna bitahara walakin yu'maruna bihi takhalluqan wa i'tiyadan, hakika ya watoto hawakuzungumzwa kwenye sheria kulazimishwa katika jambo la tahara, kwa maana tahara ya hadath ikiwa kubwa au ndogo, hii imezungumzwa kwa watu ambao ni almukallafun, wale ambao tayari wameshakotezwa na sheria, kwa maana wale tayari mtu ameshafikia balighun aqil, ameshakuwa amefikia baligh na mwenye akili. Lakini wanasema lakini yu'marun bihi, lakini wanaamrishwa watoto kuchukua, yani kuwa tahara takhallukan wa itiyadan, kwa kule kuzoeshwa jambo la kuwa tahara. Na sababu ya nne wanasema anna as-sabiya wa in kanat lahu tahara illa annaha laysat bikamila lianna an-niyata la tasihhu minhu. Wanasema hakika ya mtoto ijapokuwa yeye katika sheria tahara yake inahesabiwa, illa annaha laysat kamila, Laysat bikamila, isipokuwa tahara ya mtoto inakuwa sio kamilifu. Mtoto hata akitia udhu tahara yake inakuwa sio kamili, ana nusu ya tahara. Kwa nini? Kwa sababu wanasema lianna niyata la tasihhu fihi, kwa sababu nia haisihi kwa mtoto, na tahara inakuwa inategemea nia, tahara inakuwa inategemea nia. Naam, sehemu ya tisa katika mawatinu mashru'iyati alwudu ni alwudu inda an-nawm, udhu wakati wa kulala. Wakati wa kulala pia ni sehemu ambayo imewekewa sheria kutia udhu, na wanasema ahlul ilm yusannu alwudu inda an-nawmi, panasuniwa kutia udhu wakati wa kulala. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyyah alarba'ah, na kauli hii ni kwa makubaliano ya madhhabu nne za kifiqhi, alhanafiyah walmalikiyah washafi'iyah wa alhanabila. Madhhabu ya wafuasi wa Imam Abi Hanifa, kadhalika wafuasi wa Imam Malik na Imam Shafi'i na Imam Ahmad ibn Hanbal. Sehemu ya 10 katika sehemu ambazo zimewekewa sheria kutia udhu ni alwudhu liljunubi inda aklihi wa shurbihi wa naumihi, ni udhu kwa yule mwenye janaba. Mwenye janaba anatakiwa atie udhu wakati wa kula na wakati wa kunywa na wakati wa kulala. Yani mtu akipatwa na janaba panasuniwa kwake yeye kwamba anapotaka kula basi atie udhu, au kunywa anatakiwa atie udhu kama hajajitoharisha kutokana na janaba. Kadhalika vile vile akitaka kulala. Na wanasema ahlul ilm yustahabu liljunub alwudu idha arada alakla washurba wan-nawm, panapendezeshwa kwa yule mwenye janaba udhu au udhu unapendezeshwa kwa yule mwenye janaba pale anapotaka kula, kunywa au kutia au kulala. Wa hadha madhhabu ash-Shafi'iyya wal-Hanabila, na kauli hii wamekwenda nayo madhhabi ya Shafi'iyya, wafuasi wa Imam Shafi'i na wafuasi wa Imam Ahmad ibn Hanbal. Wakhtarahu Ibn Hazmi kadhalika vile vile kauli hii ameichagua mmoja katika wanachuoni wa madhhabi ya Dhahiria anaitwa Ibn Hazmi al-Andalusi al-Dhahiri katika kitabu chake Al-Muhalla. Sehemu ya 11 ambayo ndio ya mwisho ni alwudu inda muawadati alwata. Alwudu inda muawadati alwata, udhu wakati wa kurejea tendo. Udhu wakati wa kurejea tendo, yani mtu anapofanya tendo la ndoa akawa amemaliza ile mara ya kwanza, akitaka kurejea tena, wanasema pamesuniwa kwamba anatakiwa atie udhu. Wanasema ahlul ilm yustahabu liljunub alwudu idha arada an yuawida alwata maratan ukhra, panapendezeshwa kwa yule mwenye janaba kutia udhu pale anapotaka kurejea kuingilia tena kwa mara nyingine. Na katika hadithi imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema li'annahu anshatu lilauda, kwa sababu udhu unachangamsha kurejea tena lile tendo. Kwa hiyo haina haja mtu kutafuta sijui booster na madawa mengi yanauzwa. Hii ni dawa ambayo amefundisha Mtume alayhi salatu wassalam kwamba mtu anatakiwa achukue udhu pale ambapo anapotaka kurejea tena lile tendo. Nassa alayhi aljumhur, kauli hiyo ameitaja aljumhur, jumhuri ya wanachuoni alhanafiya washafiiya walhanabila, wa huwa qawlu jama'atu min as-sahaba wat-tabi'in wa akthari alulama. Nao ni kauli ambayo wamekwenda na kundi katika masahaba na matabi'in, kadhalika na wengi katika wanawachuoni juu ya jambo la kutia udhu pale ambapo mtu anapotaka kurejea tena tendo la ndoa. Kwa hiyo hizo ni katika sehemu ambazo zimewekewa sheria katika kutia udhu. Tunarejea katika kitabu. Yaqulu al-musannif rahimahullah, kayfiyatul wudu, Namna ya kutia udhu, kaifiyatu alwudhu, namna ya kutia udhu. Qala an yanwi alwudhu'a, anatakiwa mtu anuie udhu biqalbihi, kwa moyo wake, biduni nutqin binniya, pasi na kuitamka nia. Biduni nutqin binniya, pasi na kuitamka nia. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam lam yantiq binniya, hakutamka nia fi wudhuihi, katika udhu wake, wala salatihi, wala katika sala yake. Ukisoma katika sifatu wudhui nabii sallallahu alaihi wasallam, hutokuta mahali mtume sallallahu alaihi wasallam alitamka matamko ya nia. Wala katika sala, ukisoma sifatu salati nabii alayhi salatu wassalam, hutokuta mahali ambapo mtume sallallahu alaihi wasallam alitamka nia akasema nawaitu usalli fardha salati almaghrib thalatha rakaati ma'muman adai llahi ta'ala mustaqbil alqibla, Allahu akbar. Hutakuta haya ni maneno ambayo wameyaweka watu, lakini mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna mahali ambapo alitamka nia. Wala shay'in min ibadatihi, wala sehemu yoyote katika ibada zake hakuna mahali ambapo mtume sallallahu alaihi wasallam alitamka nia. Walianna Allah ya'lamu ma fil qalbi, na kwa vile Allah subhanahu wa ta'ala anayajua yale ambayo yamo ndani ya moyo. Allah anasema katika Qur'an, ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi as-sudur. Allah anajua hata kha'inatal a'yun. Wewe ukimbonyeza mwenzio hivi kwa jicho, kile ulichokusudia Allah anajua. Wama tukhfi sudur, na yale ambayo nyoyo zinayaficha Allah subhanahu wa ta'ala anayajua. Kwa hiyo anasema walianna Allah ya'lam ma fil qalbi, na kwa vile Allah subhanahu wa ta'ala anayafahamu yale ambayo yamo ndani ya nyoyo, fala hajata an yukhbara amma fihi, kwa hiyo hakuna haja yoyote ya kuyaeleza yale ambayo yamo ndani ya moyo. Sasa unamuelezea nani? Unajieleza wewe mwenyewe au unamuelezea Allah? Kama unamuelezea Allah, Allah anayajua yale ambayo yako ndani ya moyo wako. Kwa hiyo unavyosema nawaitu fardha salati kadha wa kadha wa kadha wa kadha, sasa unamueleza Allah au unaieleza nafsi yako? Si unakuwa unamueleza nani? Kama ni Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yeye anayajua yale ambayo yamo ndani ya nyoyo. Ikiwa Allah anayajua yaliyokuwa ndani ya moyo, fala hajata an yukhbara amma fi, kwa hakuna haja ya kuyaeleza yale ambayo yamo ndani ya moyo, hakuna haja. Kwa hiyo hapa al-musannif rahimahullah, masala ya kwanza katika kaifiyatul wudu ameanza na masala ya an-niyya. Na an-niyya, nini maana niyya? An-niyya fi lugha hiya al-qasd wal-azm. Al-qasd wal-azm maana yake ni kukusudia na kuazimia, ni kukusudia na kuazimia. Mtu akiwa amekusudia kitu au amekiazimia kitu, tunasema ndiyo amekinuia, ndiyo amekinuia. Ikiwa wewe umekusudia sala, kilugha tunasema wewe ndio umenuia sala, au umeazimia kusali, wewe unakuwa umenuia sala. Huo ni katika upande wa lugha. Ama istilahan, katika istilahi za wanawachuoni wa kifiki, wanaposema nia, maana yake ni qasdu shay'i muqtarinan bifi'lihi. Qasdu shay'i muqtarinan bifi'lihi ni kulikusudia jambo hali ya kuambatanisha na kitendo chake. Kulikusudia jambo hali ya kuambatanisha na kitendo chake. Kwa hiyo umekusudia kuswali, nia yako katika kuswali inaanza Pale ambapo unapotoa takbiratul ihram, umeshasimama tayari, unataka kutoa takbiratul ihram, Allahu akbar, ile ndiyo jambo lile ndio linaambatana na nia yako, kwa sababu pale unakuwa umekusudia nini? Sala. Halafu sala imeambatana na kitendo, na kitendo cha mwanzo mtu kuingia ndani ya sala ni takbira. Kitendo cha mwanzo kuingia ndani ya sala ni takbiratu al-ihram, na imeitwa takbiratu al-ihram, takbira kuhirimia, kwa maana unahirimia kuingia ndani ya sala, kwa maana hapo unapohirimia mambo mengine yote yanakuwa ni haramu kuyafanya isipokuwa yale ambayo yanahusiana na sala tu peke yake. Kwa hiyo ania istilahan, nia katika istilahi za wanachuoni wa kifiki wanasema qasdu shay'i ni kulikusudia jambo au kukusudia kitu, muqtarinan bifi'lihi, hali ya kuambatanisha na kitendo chake. Na katika masala ya nia, dhahaba alfuqaha fi hukmi niyya fi alwudu ila qawlayn, wanawachuoni wa fiqhi wamekwenda katika hukumu ya nia katika kutia udhu, wamekwenda na kauli mbili. Hii nia katika udhu ina hukumu gani? Kuna kauli mbili mbele ya wanawachuoni. Kauli ya kwanza, qila an-niyya sunnatun fi taharati alwudhu wa alghusl. Kauli ya kwanza wamesema kwamba nia ni sunna fi taharati alwudhu walghusl, katika tahara ya udhu na josho. Lakini wakasema shartun fi taharati tayammum, ama katika tahara ya kutayammam nia inakuwa ni sharti, wa huwa madhhabu alhanafiyya, na hii ni madhhabu ya wafuasi wa al-Imam Abu Hanifa. Wao wanaona kwamba nia katika udhu na katika josho ni jambo ambalo ni sunna na wala sio sharti. Kauli ya pili wamesema kwamba ni shartun litaharati alhadath mutlaqan, nia ni sharti kwa tahara ya hadath moja kwa moja, kwa maana ikiwa hadathi hiyo ni al-asghar wal-akbar, ikiwa ni hadathi kubwa na hadathi ndogo na hadathi kubwa, nia inakuwa ni jambo ambalo sharti, nia ni sharti. Bilmai au tayammum, sawa sawa ikiwa kujitoharisha hiyo hadathi kubwa au ndogo kwa kutumia maji au kwa kutayammam. Wa huwa madhhabu almalikiyya washafi'iyya walhanabila wa huwa arrajih, na hiyo ndiyo madhhabu waliokwenda nayo wafuasi wa Imam Malik, kadhalika wafuasi wa Imam Shafi'i na wafuasi wa Imam Ahmad ibn Hanbal, na hiyo ndiyo kauli yenye nguvu. Hiyo ndiyo kauli yenye nguvu kwamba nia ni sharti katika udhu au katika kujitoharisha hadath, ikiwa ni hadath kubwa au hadathi ndogo, kwamba nia ni sharti. Bali nia ni sharti katika kila amali, kama anavyosema al-Allama as-Sa'di katika Manzumatu al-Qawaid al-Fiqhiyya, anasema an-niyatu shartun lisair al-amal biha as-salah wal-fasad lil-amal, kwamba nia ni sharti katika matendo yote, kwa kupitia hiyo nia biha as-salahu wal-fasadu lil-amal, kupitia nia ndiyo amali inatengenea au amali inaharibika. Kwa kupitia nia amali ndio inatengenea au amali inaharibika. Lakini katika kauli hizi mbili kila mmoja ana dalili zake ambazo ametegemea. Dalili ya ashabu Abi Hanifa, watu wa Abi Hanifa, dalili waliotegemea kusema kwamba nia katika udhu na katika josho ni sunna, wanasema innal wudhu'a wal ghusla kilayhima wasila walaysat bighaya wal wasail la tushtarat laha niyya. Wanasema kwamba udhu na josho Vyote viwili hivyo ni wasila, kwa sababu katika sheria kuna kitu kinaitwa wasila na kuna kitu kinaitwa ghaya. Kuna kitu kinaitwa wasila na kuna kitu kinaitwa ghaya. Soma katika masala ya usulul fiqh utayakuta mambo haya. Utayakuta masala kuna vitu vinaitwa wasail na kuna vitu vinakuwa ni ghayat. Mfano udhu, wao wanasema wafuasi wa Imam Abi Hanifa ni wasila, ni njia ya kuelekea nini? Ghaya. Lengo la kutia udhu ni nini? Sala. Kwa hiyo udhu ni wasila. Kwa hiyo wao wana kaida yao inayosema kwamba alwasail la tushtarat laha niyya, kwamba zile njia haziwekewi masharti ya nia, njia haziwekewi masharti ya nia. Kwa hiyo udhu ni njia ya kuelekea sala. Kwa wao wanasema kwamba njia la tushtarat laha nia, njia inakuwa haiwekewi sharti la nia. Walidhalika qalu yasihu alwudu biduni niyya. Kwa ajili hii ndio wakasema udhu nasihi pasi na nia, yani mtu akitia udhu hata kama hana nia ya udhu, wao wanaona kwamba inasihi, wao inaona inasihi. Amma inda aljumhur, ama mbele ya kauli ya aljumhur almalikiyya والشافعية والحنابلة فالنية شرط لطهارة الحدث المطلق. Mbele ya kauli ya jumhur wafuasi wa Imam Malik, kadhalika wafuasi wa Imam Shafi'i na wafuasi wa Imam Ahmad ibn Hanbal, wao wanaona kwamba nia ni sharti li taharati alhadath almutlaq, kwamba ni sharti la tahara ya hadathi moja kwa moja. Wadaliluhum hadithu Umar radhiyallahu anhu fi sahihain, dalili yao ni hadithi ya Umar aliyosimulia Umar katika imekuja Bukhari na Muslim, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Mtume alayhi salatu wassalam anasema innamal a'malu binniyat, haika si vinginevyo matendo yanalipwa kulingana na nia. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na kwa hakika pia si vinginevyo kila mmoja atalipwa kwa lile ambalo amelinuia. Kwa hiyo wamechukua hadithi hii, wajhu dilala, wajhu wa kutolea dalili katika hadithi, wanasema anna alwudhu'a amalun, udhu ni tendo. Mtume akasema innamal a'malu binniyat, na udhu ni nini? Ni amal, ni kitendo kile unachofanya. Kwa hiyo wanasema wal a'mal mawqufatun ala niyya, na amal inakuwa ni yenye kusimama juu ya nia. Kwa hiyo nia katika matendo ni sharti na wala sio sunna, na hiyo ndiyo kauli iliyokuwa arrajih, ndiyo kauli iliyokuwa rajih, na ndiyo kauli ambayo wamekwenda nayo jumhur alfuqaha mina almalikiya washafiiya walhanabila. Masala mengine katika masala ya nia ni atalaffudhu binniya, jambo la kuitamka ile nia. Tumeona kwamba hapa katika kitabu chetu al-Musannif rahimahullahu ta'ala amelikataa jambo la kutamka nia kwa sababu ni jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam lam yantiq binniya, Mtume hakutamka nia fi wudhuihi wala salatihi, si katika udhu wake wala sala yake. Na yeye Mtume alayhi salatu wasalam ametutaka tumuigize yeye katika kila matendo yetu ambayo tunayafanya. Katika sala amesema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Na katika haji anasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi ibada yenu ya haji. Kwa katika kila matendo yetu sisi tunatakiwa kumwigiza Mtume alayhi salatu wasalam. Wanasema ahlul ilm, mahallu niyya alqalb, sehemu ya nia ni moyoni, sehemu ya nia ni moyoni. Wala yushra an-nutqu biha, wala hapajawekewa sheria kuitamka nia, hapajawekewa sheria kuitamka nia. Wa hadha madhhabu al-malikiyya, na kauli hii ni kauli waliokwenda nayo madhhab ya watu wal Imam Malik. Wa huwa qaulun lilhanafiyya, na ni kauli pia katika madhhab ya Hanafiyya. Wal mansus an Ahmad, na ndiyo kauli iliyotajwa kutoka kwa al-Imam Ahmad. Wakhtarahu Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim, Pia akaichagua kauli hiyo al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kadhalika na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim, wakhtarahu Ibn Baz wa Ibn Uthaymeen. Ni kauli pia ameichagua Mufti Diyar as-Sabiqa ambaye ni Sheikh al-Allama Ibn Baz, ameichagua pia kauli hiyo, na Ibn Uthaymeen ambaye tunasoma hichi kitabu chake pia naye amechagua kauli hiyo hiyo. Wa hukiya al-ijma' ala dhalik, na pametajwa kauli ya ijma' juu ya jambo hilo. Aliyetaja kauli ya ijma' ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Majmu' al-Fatawa, kisoma juzuu ya 22 ukurasa 230, anasema niyatu tahara min wudhu'in au ghuslin au tayammumin, nia ya tahara kuanzia udhu na josho na tayammum. Kisha akasema wassalati wasiyami walhaji wazakati walkafarat, na nia ya sala na funga na ibada ya hija na zaka na kafara, wa ghairi dhalika min alibadat, na yasiyokuwa hayo katika ibada mbalimbali. La taftakiru ila nutqi lisan biittifaqi a'immati alislam, jambo hilo halitegemei matamshi ya ulimi kwa makubaliano ya maimamu wa Kiislamu, bali nia mahalluha alqalb, bali nia sehemu yake ni moyoni, duna lisani biittifaqihim, pasi na kutamka kwa ulimi kwa makubaliano yao wanawachuoni, kwa makubaliano yao wanawachuoni. Tayib, jambo la pili, tukirejea katika kitabu chetu, tukitoka kwenye masala ya ania, anasema almusannif rahimahullah, thumma yusammi fayaqul bismillah, thumma yusammi fayaqul bismillah, kisha ataleta tasmia, ataleta tasmia. Thumma yusammi, kisha ataleta tasmia, fayaqulu bismillah, atasema bismillah, yule ambaye mwenye kutaka kutia udhu. Atasmia fil wudu, jambo la kuleta tasmia kwa maana kusema bismillah, na wala haitakiwi kuimaliza yote akasema bismillahir rahmanir rahim, la, kwa sababu pamepokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema bismillah, sawa. Na sisi tunatakiwa tumwigize Mtume sallallahu alaihi wasallam hata katika kuchinja, katika ibada ya kuchinja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa samma wa kabbara, alikuwa akisema bismillah Allahu akbar, kisha ndo anachinja bismillah Allahu akbar, ndiyo sunna. Wala hatakiwi mtu kuimaliza akasema bismillahir rahmanir rahim, yeye ndo akajiona mcha Mungu sana kuliko Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa atasmia fil wudu hiya sunnatu muakkada, ni sunna iliyokokotezwa iliyotiliwa mkazo, inda jumhuri ulama, mbele ya jumhuri ya wanawachuoni. Jumhuri ya wanawachuoni wanaona kwamba kusema bismillah pale mtu anapoanza kutia udhu ni jambo ambalo ni sunna, lakini ni sunna ambayo imetiliwa mkazo. Walaisat wajiba, na wala si jambo la wajibu, si jambo la wajibu. Kwa faman tarakaha sahwan au amdan fawudhuuhu sahih, yule ambaye atakayeacha hiyo tasmia asiseme bismillah, ima ikiwa ni sahwan ameacha kwa kusahau, au amdan au ameacha kwa maksudi, wanasema wanawachuoni fawudhuuhu sahih, udhu wake utakuwa ni sahihi, hautabatilika kwa sababu jambo lenyewe ni sunna. Lakini wa baadhi ulama, baadhi ya wanawachuoni kalimamu Ahmad rahimahullah, kama vile alimamu Ahmad rahimahullah wajiba, anaona jambo hilo ni wajibu. Alimamu Ahmad anaona jambo hilo ni wajibu, na wako katika wanawachuoni wanaona kwamba jambo hilo ni wajibu. Wayarauna anna man tarakaha amdan lam tasihhu taharatuhu, na wanaona yule ambaye atakayeacha asiseme bismillah kwa maksudi, basi itakuwa haitasihi tahara yake, kwa maana ule udhu wake hautasihi. Hiyo ni kauli mbele ya Imamu Ahmad na baadhi ya Ahlul ilm. Lakini kauli ya jumhur wao wanaona kwamba jambo hilo ni sunna muakkada, ni sunna ambayo imekokotezwa. Kwa hiyo wao wanaona kwamba hata ikiwa mtu ataiacha basi haitokuwa yani udhu wake utakuwa ni wenye kusihi. Naam, tutaendelea baada ya adhan. Naam. Aidan huna mas'ala, katika mas'ala ya tasmiya, mata tuqal at-tasmiya, ni muda gani inatakiwa isemwe hiyo at-tasmiya? Wanasema ahlul ilm, tuqalu inda bidayati alwudu, inasemwa wakati wa kuanza kutia udhu. Tuqalu inda bidayati alwudu mubasharatan ba'da an-niyya, inasemwa mwanzo wa kutia udhu, lakini mubasharatan ba'da niyya, baada ya kuwa na nia tayari, ile nia yako moyoni ya kutia udhu, basi unatakiwa useme bismillah. Kwa mubasharatan ba'da niyya wa qabla ghasli al-yadayn, na kabla ya kukosha viganja viwili, kabla ya kuanza kukosha viganja viwili. Kwa hiyo huu ndio muda ambao mtu anatakiwa kuleta at-tasmiya, kwa maana kusema bismillah. Na huna masala aidan, idha nasiyaha fi albidaya, vipi mtu akiwa atasahau kuleta tasmia pale mwanzo? Wanasema ahlul ilm, idha nasiyaha fi albidaya wa dhakaraha athnaa alwudu yusammi fi tilka allahdha wa yukammil, atakaposahau katika mwanzo wa kutia udhu na akakumbuka katika kile kitendo, katika kule kuendelea kutia udhu, wa dhakaraha athnaa alwudu, akakumbuka kwenye ule mwendelezo wa kutia udhu, yusammi fi tilka allahdha, ataleta ile tasmia kwenye ile sehemu ambayo amekumbuka, ile sehemu ambayo amekumbuka ataleta tasmia, wa yukammil, na atakamilisha udhu. Wa idha lam yatadhakkaraha, na ikiwa hakukumbuka kabisa kuleta tasmia, illa baada alintiha, isipokuwa baada ya kumaliza, ameshatia udhu ndo amemaliza, akakumbuka kwamba kumbe sikusema bismillah, fa wudhuuhu sahihun inda aljumhur, udhu wake utakuwa ni sahihi mbele ya kauli ya jumhuri ya wana wachuoni. Baki ya masala, pana masala vile vile katika at-tasmiya fil wudu, at-tasmiya fil hammam, kuleta tasmia chooni. Je, jambo hili ni ipi hukumu yake? Pengine mtu anataka kutia udhu chooni, na inajuzu kutia udhu chooni na udhu wa mtu ni sahihi. Baadhi ya watu wanaona kana kwamba chooni haijuzu kutia udhu, inajuzu kutia udhu chooni, muda kwamba ni sehemu ambayo kama patakuwa ni pasafi, hapana najis, inajuzu kutia udhu. Wanasema ahlul ilm katika masala ya at-tasmiyatu fil hammam, kuleta tasmia chooni, wanasema yukrah adh-dhikru bil lisan, yukrah adh-dhikru bil lisan dakhil al-hammam, panachukuliwa ni karaha kuleta dhikri kwa mdomo, kwa ulimi, dakhil al-hammam, yani ndani ya choo, ta'dhiman lillah, na hilo ni kwa sababu ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Illa inda alhajati ashadida, isipokuwa pale patakapokuwa na haja iliyokuwa kubwa, kama patakuwa pana haja iliyokuwa kubwa ya kuleta bismillah mle, basi itajuzu kuleta, lakini wanasema wanachuoni ni karaha kuleta bismillah katika sehemu ya chooni. Na wanasema wal afdal wal ahwat an yusammi biqalbihi, kilichokuwa bora alete tasmia ndani ya moyo wake, aseme kwa moyo wake, yani bismillah, yani ile bismillah itoke moyoni, asitamke kwa ulimi. Kwa Wanasema wal afdal wal ahwat, na kilichokuwa bora zaidi, an yusammi biqalbihi bismillah dakhil alhammam idha ihtaja lilwudu hunak, ikiwa atahitajia kutia udhu huko chooni, basi atatakiwa iseme ndani ya moyo. Wal afdalu aidan an yakhruja min alhammam, wanasema kilichokuwa bora vile vile atoke chooni, liusami bilisani, ili apate kuisema kwa ulimi wake, thumma yadkhul liukamila alwudu, kisha aingie chooni kwa lengo la kukamilisha udhu. Kwa maana atoke chooni aje nje aseme bismillah, kisha baadaye aingie ende akaanze kutia ule udhu wake, kwa sababu chooni ni sehemu ya karaha. Kwa vile vile imekuwa ni karaha kutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu ya chooni. Na wanasema akifanya hivi, wa hadha yuzilu alkaraha, hili litaondosha ile karaha, wa yuhaqiqu sunna, na atakuwa ameipata ile sunna ya Mtume alayhi as-salatu wassalam. Naktafi bihadha alqadr kwa leo, tutasimama kwa kiasi hichi. Wafaqa Allahu liljami' lima yuhibbu wa yarda. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.